Katika kuchoshwa kule
Mm.
niliona katika maono, katika kuchoshwa niliona katika maono limekuja kitu kama wingu.
Yeah.
Sasa nikasema wale watu tena leo wamekuja kwa namna tofauti, wataniadhibu kwa namna tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimechoshwa na vile vitendo vya wale watu sasa, mara shuti, mara vitu vingi, kwa sababu unalazimishwa kufanya kitu ambacho si sehemu yako.
Yeah. Yeah.
Usiku nilipokuwa nimelala nikaona wingu linakuja kama linatembea. Sasa nikaingiza hofu, nikasema hawa leo wamekuja kwa staili nyingine. Kwa hiyo nikawa katika hali ya huzuni. Ile hali ya huzuni niliyokuwa nayo baada ya kuliona lile wingu, nikasema basi acha wafanye tu walichokikusudia.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku nikaja baada ya lile wingu kuja, ghafla wakatoka watu wengine tofauti na wale ambao nimewazoea.
Sawa.
Nikasema hawa leo mbona ni kama wakaja kwanza wakanifariji, yani walinitia moyo, wakaniambia usiogope, Mungu anakupenda.
Sawa.
Sasa leo nikasema leo Mungu ananipenda na wale ndio hawa wanaonitesa. Lakini kadiri jinsi wanavyoongea na mimi, nuru inazidi kuongezeka, nuru inazidi kuongezeka, nuru inazidi kuongezeka.
Sawa. Mm.
Mara wakanichukua wakanipandisha juu ya wingu.
Yeah.
Ndani ya lile wingu,
Ah, tuka kwenye. Tuendelee.
ndani ya ule utaratibu ambao walikuwa tayari wameshauandaa,
Naweza.
kidogo kulikuwa na utofauti katika lile wingu ambalo lilikuwa limeshuka.
Mm.
Baada wao kunipandisha juu ya lile wingu,
Ulipanda juu.
lile wingu tena na wao pamoja tuliondoka nao tukaenda mawinguni juu.
Sawa.
Tulipofika hatukuingia mbinguni kabisa, ila walikaa saizi ya mawingu jinsi yalivyokuwepo.
Yeah.
Kwa kule wakawa wanacheza na lile wingu, cheza, wanalizungusha, wanazungusha.
Mm.
Sasa kwangu ikawa ni furaha na faraja. Sasa lakini wakifanya vile, akili yangu ina noti ya kwamba wasije wakawa leo ni wale, kama leo wamenipandisha huku juu, maana yake wanaweza wakanitupa.
Sawa.
Kwa hiyo nafurahi, lakini yani unafurahi ile kigumugumu kwa namna unafurahi nusu nusu.
Unafurahi nusu nusu.
Kwa hiyo baada ya muda waliniambia kwamba Mungu anakupenda.
Sawa.
Hilo neno Mungu anakupenda, lakini nilipotazama nyuso zao, huwezi ukawaona sana nyuso zao kama jinsi walivyo, ila wana uangavu fulani.
Sawa.
Matumaini kutoka kwenye ule uangavu yakaanza kuingia ndani yangu. Yalipoingia ndani yangu, wakaniambia usihofu, tutakuwa tunakuja kila siku tena kwako hivi hivi kama tulivyokuja leo, tutakuja na kesho.
Sawa. Eh.
Kwa hiyo kawa sasa ni kitu endelevu. Kumbuka nina maeneo matatu.
Mm.
Nina eneo la kuona niko kwenye maono nafanya biashara kubwa, lakini mwilini ninaendelea na biashara za kawaida, lakini pia rohoni kuna watu wanaonifuatilia ili tufanye nao kazi.
Aha. Mhm. Sawa.
Sasa likaunganika kundi jingine sasa la mimi kwenda kufanya nalo kazi tena.
Yeah.
Sasa makundi mawili yanataka nifanye nayo kazi, lakini kuna kundi lingine katika roho
Okay. Mm.
nafanya biashara na kuna kundi jingine katika mwili nafanya nini?
Biashara.
Nafanya biashara.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimechangamana.
Mm.
Walipoendelea, nilipoamka habari ile ilikuwa ni nzuri kwangu. Siku hiyo nilikuwa ni mwenye furaha sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ya ile furaha ya wale watu niliowaona.
Mm. Sawa.
Lakini pia nilifurahi ya kwamba hawa watu wanaweza wakaja, nikafanya nini? Nikafurahia tena kwenda kucheza kwenye yale mawingu.
Sawa.
Na kweli walipokuja tena, utaratibu ulikuwa ni ule ule, lakini utaratibu siku hiyo ulikuwa umebadilika.
Mm.
Ulibadilika kwa namna gani?
Mm.
Walipokuja walinichukua, na tulipoondoka kwenda mawinguni, this time ilikuwa tofauti sana.
Yeah.
Walitoa vitambaa vyeupe huku, walifanya hivi mikono yao, wakafanya hivi.
Eh. Okay.
Kile kitambaa Ikaonekana yule wa kule amekishika hivi hivi na huyu wa huku amekishika hivi.
Mm.
Wakawa wanacheza na lile wingu sasa wanalifanya hivi. Kwa mimi niko juu yake.
Mm.
Kwa furaha ikazidi. Ilivyozidi wakasema tunaamini sasa una moyo wa furaha, hakuna chochote kitakacho kuteteresha. Usiogope kwa chochote.
Sawa.
Ila sawa, wakasema ila.
Sawa.
Sasa pale kwenye ila, hey, nikasema moyoni usikute ni yale mashuti yanataka kuanza tena.
Yeah.
Mbona wameanza kuongea? Wakasema ila. Ila waliposema ila, wakawa wanaangaliana wanacheka.
Mm.
Maana ni kama walijua hofu yangu mahali ilipo. Baada ya muda walichokifanya, walichokisema, wakasema umewahi kumsikia muumba mbingu na nchi?
Mm.
Nikasema nimemsikiaga lakini simfahamu.
Sawa.
Wakasema ukimwona utamtambua?
Okay.
Nikasema siwezi kumjua kwa sababu mimi simfahamu.
Mm.
Wakasema yeye aliyeziumba mbingu na nchi anataka kuja kukaa na wewe.
Sawa.
Sasa kumbuka hapo bado niko huko kwetu huko Tarime, huku sijaja bado hata Arusha.
Sawa.
Anataka kuja kukaa na wewe na anataka muongee.
Kukuona, kukaa na wewe. Mm.
Sasa mimi sina ufahamu wa vitu vingine ya kwamba kuna maandiko sijui kuna vitu gani.
Yeah.
Mimi sasa nimepewa tu taarifa ya kwamba bana, mkuu wa nchi anataka kuja kukaa na wewe, na hichi unachotuona tunakifanya ni maandalizi yako wewe na yeye.
Sawa. Mm.
Basi nikamwambia lakini nikimuona nitafurahi kwa sababu sijai kumuona, lakini awe ni yeye ambao mnasema.
Sawa. Mm.
Basi wakasema jiandae, baada ya siku mbili tutakuja.
Mm.
Wakaniambia wazi ya kwamba ukiamka jiandae.
Sawa.
Kumbuka tayari niko kwenye maono, ila wananipa taarifa kwamba ukiamka ukiwa unatembea fikiri ya kwamba unatakiwa kukutana naye.
Sawa.
Basi sasa zile siku mbili walizoniacha kwenye yale maandalizi yangu huku kwenye ufahamu. Unakumbuka mwanzoni nilikwambia ufalme wa shetani ulisema tunamtegemea yeye kwenye kukiri,
Akubali mwenyewe kwa kinywa chake.
akubali mwenyewe kwenye kinywa chake.
Mm.
Sasa kumbuka huku tayari ule ufalme wa Kristo nimeukubalia kwamba nimekubali kuonana naye,
Sawa.
huku sijawakubalia kufanya chochote. Kwa nikawa nimekubali upande huu mwingine kukubali. Sasa hawa huku wale wapiga shoti wakaja. Walipokuja kipindi hichi walichokuja walikuwa na hasira sana ya kwamba kwa nini umewakubalia wengine sisi umetukatalia.
Yeah.
Sasa ikawa ni lazima. Sasa yule aliyenilazimisha kunitendea kile kitendo alipata adhabu kwenye ule ufalme wake, upande wa giza alipata adhabu kwa sababu alimwambia nanili, mkuu wake alimwambia huyu mtu ametafutwa tangu miaka ya kutosha, tangu ajaja duniani na sasa yupo duniani, amezaliwa, tunamfuatilia kwa namna yoyote ile.
Mm. Yupi? Sawa. Yeah. Mm. Mm.
Leo hii unakuja kumtendea, kwa sababu yule alikuja alinipiga na kitu kama, alinichapa na kitu kama, kuna vile viboko vinaitwaga kama vile sijui ni vinakuwaga kama vya kununua vile mpira fulani hivi mwembamba,
Ah, sawa, sio vya kukatika, sio mti.
sio vya kukatika, lakini ile fimbo ule ile kile kiboko kilikuwa ni maalum.
Mm. Yeah.
Kwa alinipiga nikawa nimepata uchungu, na kweli nilipoamka nilikuwa
Yeah. Sawa. Yeah.
ninasikia ile fimbo huko mgongoni jinsi ilivyonitandika, maumivu yalikuwa ni makali.
Maumivu. Yeah.
Kwa wakamwambia yule bwana, umemwadhibu pasipo kupata maagizo, kwa akaingizwa kwenye adhabu.
Mm. Sawa. Mhm.
Sasa adhabu aliyoipata katika zile siku mbili wakati namsubiria mfalme wa mbingu na nchi, maana mimi simfahamu.
Yeah.
Kwanza mimi ninachokumbuka nilikuwa najua kule kanisani kwetu tulikuwa tuna, sikumsikia sana Yesu, ila isipokuwa nilimsikia akiitwa Yehova.
Yeah.
Kwa nilikuwa namjua kwa jina la Yehova. Ni kwa jina la Yesu kwangu ilikuwa ni kwa ugeni sana.
Sawa.
Ijapokuwa ndio tulikuwa tunamsikia, lakini Yehova ndio jina lilikuwa limetawala sana moyoni mwangu.
Yeah. Sawa.
Basi Zile siku mbili baada ya kuisha za mateso, usiku nilipokuwa nimelala,
Yeah.
nikaona katika yale maono, yani lile wingu lilikuwa linatembea ardhini kama moshi uliokuwa unafukuzwa na upepo.
Sawa.
Sasa ilivyokuwa inakuja hivi, naona panatanuka, panatanuka.
Yeah.
Sasa mimi naona ni wingu, lakini kadiri jinsi linavyotanuka najiuliza, mbona ni kama shimo, lakini hili shimo mbona ni jeupe hivi?
Yeah. Sawa. Mm.
Sasa kumbe wale malaika walikuja kwa mfumo huo, walivyokuwa wanajitanua ni ili Kristo apite katikati.
Okay. Sawa.
Sasa walivyokuwa wanajitanua ndipo nilipoanza kuwafahamu pia malaika pia kwa utofauti wao jinsi walivyo.
Okay.
Sasa sijaanza kuelezea issue ya malaika, ila nitawaelezea katika ufahamu fulani hivi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo walipoanza kujitanua wakakaa upande huu na upande huu.
Yeah.
Sasa
Mm. Ndio.
katikati hapa nikaona kuna mtu anakuja anatembea, lakini ni mwangavu kuliko hata wale malaika niliokuwa naona.
Yeah. Okay.
Yeye nuru yake ilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Basi alipokuja ninamuona katika uhalisia. Ninapoongelea uhalisia ninaona ile image ya ule uangavu ninaoutazama,
Sawa.
ila uso simuoni kama jinsi alivyo, ila yani hafai kuangalia kwenye macho ya kawaida,
Sawa. Huwezi kuhimili.
huwezi kuhimili. Sasa kumbe kama mtu hajaokoka,
Yeah.
sijui nisemeje kwenye hichi kieneo, ili eneo vizuri, nilikuwa kama mtu niliyeinama, yani kama mtu mwenye kibiongo.
Yeah. Okay.
Kwa sababu alipokuwa nakuja nilikuwa najiona, nilikuwa nimeinama kama mtu mwenye kibiongo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo alipokuja akasogea karibu, kwa sababu alishaona tayari nimekwisha kuwa na hofu, maana nilikuwa nimeshaanguka chini, ila nimechutama kwa staili ya kupiga magoti.
Mm.
Alikuja akanishika hapa hivi, nikanyooka, mgongo wangu ukanyooka wote.
Yeah. Okay.
Yale maumivu ya mateso niliyokuwa nayapata ni kama yalifutika kwa wakati huo.
Okay.
Basi nilimuona katika ule uangavu akiongea kwa kutabasamu.
Sawa.
Aliniambia, ninakupenda, nimekuja kwako.
Sawa.
Hao uliowaona ni mimi nimewatuma ili wakuandae ili nije kwako.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kadiri jinsi walivyokuwa wananiandaa wenyewe, walikuwa wanajua ni vitu gani walikuwa wanavitoa kwenye maisha yangu ili niweze kuonana naye.
Yeah.
Maana wanasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi.
Yeah.
Lakini mimi nitasema wapo waliomuona Mungu na wakaishi.
Yeah.
Nitakuelezea kwa nini na kwa nini amesema vile, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyetia huo ufahamu na maarifa kwenye ufahamu wangu.
Sawa. Mm. Sawa. Sawa.
Basi wakati huo alipokuwa amekuja baada ya kumaliza kuongea na mimi, alirudi nyuma hatua chache tu karibu na mahali nilipo, akataka kama mtu anayetaka kukaa, yani kama anataka kukaa, kukaja kiti cha dhahabu.
Mm. Yeah.
Sijui kilitokea wapi, mimi nilikiona tu yani kipo,
Ulistukia tu tayari kipo.
yani alienda kama vile anataka kukaa, kile kiti kipo tayari na kilikuwa hamna kile kiti.
Yeah. Okay.
Ndipo sasa alianza kunifundisha Biblia.
Sawa.
Kipindi hicho sijaokoka. Alinifundisha kitabu cha Isaya, Ezekiel, kitabu cha Ufunuo na namna uumbaji ulivyoanza.
Mm. Okay.
Alivyokuwa ananifundisha akaniambia, nitatia kwako maarifa mengi na akili nyingi na ufahamu mwingi, hata siku utakapoondoka duniani utakuwa hujaumaliza.
Yeah. Sawa.
Basi akaanza kufungua ile Biblia, lile neno alipokuwa analifungua Biblia ile kidogo ilikuwa ni kubwa sana, yaani ilikuwa ni kubwa ile Biblia, sijawahi kuiona, yaani ni kubwa.
Ilikuwa ni kubwa sana. Sawa.
Kwa hiyo Baada ya yeye kuja alifungua Biblia kubwa, kwa maana kwa mtazamo ilikuwa ni kubwa sana, lakini alinifundisha hivyo vitabu Isaya, Ezekiel, kitabu cha Ufunuo na mambo ya uumbaji mengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tangu siku hiyo alinifundisha na alinipa maelekezo ya kwamba anatamani mimi niwe sehemu ya ufalme wake.
Eh.
Lakini aliniambia maneno haya: nimekuja duniani, kuna watu nimekuja kuwachukua, ninaondoka nao. Hivyo ninavyoondoka na hawa, natamani na wewe siku moja nitaondoka na wewe. Kwa hiyo hakikisha utayaishi maisha mazuri.
Mm.
Sasa kipindi hicho ananiambia mimi sina uelewa na mambo ya
Ufalme wa Mungu.
ufalme wa Mungu.
Mm.
Mungu anaposema kitu anajua future ya mtu jinsi itakavyokuwa.
Ndio.
Lakini kwa maelezo katika yale maono niliyokuwa nayaona jinsi yalivyokuwa, ilionekana nimebadilishiwa ukurasa mpya, lakini ukurasa ambao unatakiwa kwenda na wakati.
Mm. Sawa.
Kwa ule wakati wa wale bwana waliokuwa wananipiga shoti na mateso mengi haukukoma.
Mm.
Nasema kukoma kwa sababu baada ya Kristo kuondoka, baada ya siku mbili tatu, wale watu walianza tena hatua mpya. Kwa kule nilipokuwa nakaa nyumbani, nilihama kwenda kwa shangazi yangu, kwa sababu shangazi yangu alikuwa anafanya kazi upande wa Kenya.
Sawa.
Kwa ikabidi niende Kenya. Wakati nimeenda Kenya, nimerudi kule. Basi nikaanza biashara tena upande ule. Lakini wakati huo niko shuleni, kwa nilikaa kwa shangazi kwa muda mrefu.
Mm.
Nikawa nanunua mahindi, nilianza kununua mahindi kwa sababu nilikuwa sina pesa nyingi, kwa hiyo nilianza na zile debe. Bahati nzuri Mungu alisaidia, nikaanza kuuza mpaka nikawa naagiza yale magari makubwa ambayo ni tunaita masamtrela, yale magari yenye
Mm. Mm.
yani yanavutana, lina tela lingine kwa nyuma.
Malori hayo. Ina maana wakati wa zile vurugu za wale jamaa kukufuata, biashara yako zile uingizaji wa kipato ulipungua.
Ukupungua, lakini bado ulikuwa unaendelea, maana rohoni kule upande mwingine si biashara ilikuwa zinakuwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nitakwambia mpaka ilifika mahali
Mm.
tulifika mahali, sijui kama ulishaonaga zile biskuti fulani zimeandikwa Britannia.
Bri asiye kuza
Britannia ni sana sana zinapatikana upande wa mikoa na nili Mara.
Mara.
Zina utamu fulani kama zinapikioga na nanili. Hizo nitakuja kukueleza kwa sababu katika ule wanazielewa.
Nafikiri watu wa Mara watazielewa zaidi. Yeah.
Nadhani hata kama kuna watu wengine labda zilifanyiwa biashara watu wengine wakaja nazo huku, zinaitwa Britannia, ni biskuti fulani hivi nzuri ambazo zina, sikujua, lakini ninachojua katika zile biashara ambazo kwa tunazifanya hizo biskuti zilikuwepo.
Mm. Mm. Sawa.
Hizo biskuti zinaitwa Britannia, na sana sana zilikuwa tunazizalisha kutoka Uingereza.
Mm. Sawa.
Na nili huyu nani wanamuita ni Queen Elizabeth, kutoka kwenye eneo lake.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa zinazalishwa kwa wingi sana, na nitauelezea kwa sababu hapa nimeruka kidogo.
Mm. Sawa.
Sasa baada ya ile tukio kufanyika na mimi kwenda upande wa Kenya, nikawa naishi kule na shangazi yangu. Sasa nikaanza biashara kule tena. Anza kuuza na nili mahindi kidogo kidogo mpaka ikaja kafika mahali nikawa nina agiza some trailer sasa la mahindi. Kwa hiyo nakuja karibia gunia 500, 1000 ninauza.
Sawa. Sawa.
Kwa kipindi kile hicho naongelea kipindi cha mwaka 1997.
97. Okay.
Kwa 97 umiliki wangu wa fedha za Kenya ilikuwa ni shilingi 440,000.
Ya Kenya.
Wakati huo bado nikiwa mdogo, kwa hiyo kidogo ilikuwa ni pesa mingi.
Okay.
Na sababu ya huo ufahamu kufanya kazi kiasi hicho nitauelezea, kwa sababu huko mwanzo nishakuelezea kwamba ufalme wa giza unahitaji kutumia watu wenye akili na ufalme wa Mungu unahitaji kutumia watu wenye akili.
Mm. Okay. Mm.
Lakini nitakueleza kwa nini huku watu wakiokoka wanaonekana kama Yani
Kama vile wamepotea akili yao, kama jamii inavyowatazama.
kama wamepotea, lakini jamii inavyowatazama. Sasa jamii inavyotazama nitaeleza, kwa sababu lilo ni fumbo la muda mwingi limekaa ndani ya watu, jamii ya watu waliookoka. Lakini kiukweli yoyote aliyemwamini Kristo na aliyekaa ndani ya Kristo, hawa watu wana akili nyingi kupita maelezo, ikiwa kama watatumia ufahamu wa Mungu vizuri, wana akili nyingi.
Sawa.
Na nitakuja kueleza kwa sababu huko kote nilipita na nikaona. Sasa baada ya kuendelea na hii biashara, wale watu ambao walikuwa wananipigisha shoti kunilazimisha kuzini na wale watu wakaja sasa kule.
Aha.
Sasa walipokuja kule, walikuja lakini kwa tofauti.
Walikujaje?
Huyu siku hiyo nakumbuka nimetoka kupokea mahindi, kwa sababu nilikuwa na kitu, mahindi yale ambayo ilikuwa yaje yalikuwa tayari na mtu tayari anatakiwa kuyapokea.
Sawa.
Sasa alivyokuja yule mtu akapokea, yule mwanamama akanilipa fedha, nikaenda zangu nyumbani kwenda kutulia. Sasa nilipokwenda nyumbani kutulia kwenye ile mida ya saa 12, fika nikaoga, weka hela zangu pembeni. Sasa niliporudishia mlango, maana shangazi yangu alikuwa anafanya kazi, ameenda ni kazi ya usiku.
Sawa.
Ghafla kwenye ukuta ukaachana mida ya saa 12.
Uko nyumbani.
Sasa hiyo sio tena ndoto, ni kitu nakiona sasa kwa macho yangu binafsi.
Okay.
Ukuta ulipopasuka, nikajiuliza, nikakaa vizuri kwenye kitanda, sasa yani ikabidi niangalie, maana sasa akili kaa nasema okay, huku ndani nasikia kama nina faraja, lakini nikiangalia nje kuna mashaka.
Unaangalia tu. Sawa.
Basi akaingia mdada. Alipomwingia mdada, nilikuwa kupitia ukuta kwenye ule ufa, sawa.
Kupitia ukuta. Okay. Sawa.
Alipoingia yule mdada, kwa sababu kule nawafahamu, lakini nilipoona nikaona yani sio mtu wa kuogopa sana, lakini tukahojiana, mbona hadi huku umenifuata?
Sawa.
Wakasema yule dada alipokuwa amekuja kuna weakness fulani ambaye aliifanya.
Sawa.
Alivyokuwa amepita kwenye ule mlango, kwenye ule ufa, amekuja mpaka mahali nilipo.
Ufa.
Akasema una uwezo wa kutukimbia? Akauliza hilo swali. Akamwambia kwani shida mimi na nyie ni nini?
Yeah.
Kwa nini tufuatane tufuatiliane tufuatiliane kila kona? Akasema wewe huwezi kutukimbia. Na ni agenda yetu, tutadili na wewe mpaka tuhakikishe mwisho tumekupata.
Sawa.
Basi yule dada alikuwa uchi wa mnyama
Hajavaa chochote.
kama jinsi alivyozaliwa. Sasa siku hiyo akufanya tukio, akaniambia nitarudi kesho.
Sawa.
Basi aliposema nikasema okay, huyu amesema atarudi kesho, na kweli walikuwaga wakiahidi ya kwamba atafanya tukio fulani, wanakuja wanafanya nini?
Wanafanya.
Wanatekeleza. Sasa mimi nikaenda kwenye mizunguko yangu ya kazi, nilipomaliza nikatoka. Siku hiyo nilichelewa kidogo kwenda nyumbani, nikaenda kidogo, muda umeenda. Nilipofika nimeenda nimeoga, nikakaa kitandani. Sasa nilipokaa ukuta tena ukapasuka, huyo hapo pale pale akaingia.
Ule ule au mwingine? Sawa.
Wakati huo alikuwa amesuka ile kuna msuko fulani wanaoitaga wakina mama twende kilioni, alikuwa amesuka huo msuko wa namna hii, sijui ni ile tatu si vimistari mistari hivi fulani.
Nywele tatu sijui tano nne zinakuwa ngapi? Kadhaa zile.
Basi akaingia.
Okay.
Sasa na mimi nilikaa sikuwa mchache, kwa sababu nilijua huyu mtu atakuja, nikawa nimeweka kisu chini ya nini? Chini ya mto.
Ulipokaa
Mahali nilipokaa chini ya mto, ili atakuja ni mdhibiti kwa jinsi ninavyojua.
alikuwa na muonekano gani?
Muonekano wake ni binadamu kabisa, ni binadamu.
Mwafrika.
Hakuwa na muonekano wa kutisha, ila muonekano wake ni kama wale ambao nilikuambia, yani ana asili, yani kama mtu aliye asili baba ni mtu fulani, mama ni mtu fulani, kwa wana uzuri fulani.
Shombe shombe fulani.
Yani wana uzuri fulani, acha nitumie hilo neno uzuri, kiukweli walikuwa nao.
Sawa.
Kwa hiyo hata namna anapoongea na meno yake alikuwa amepangiliwa vizuri, fizi zake zilikuwa ni nzuri sana, yani hata lips zake za mdomo zilikuwa ni nzuri.
Sawa.
Kwa hiyo yani alikuwa ni mzuri wa namna hiyo, alikuwa ni mrefu wa wastani na jinsi alivyokuwa.
Kwa kila kitu chake ni kizuri. Sawa.
Basi na mimi kwa kuwa nilikuwa nimejiandaa na naelewa, basi aliongea wazi kwa wazi akasema, najua umechukua kisu na kiko hapo kwenye mto.
Ndio.
Sasa sintaongea na wewe mara mbili.
Ndio.
Kile kisu nilijikuta najichoma kwenye kitovu na kiingiza, lazimisha kuingiza kwenye kitovu mimi mwenyewe.
Na.
Sasa nimeshindwa kumchoma yeye, maana aliposema sitaongea na wewe mara mbili, kumbe mimi wakati anaongea na mimi ufahamu ulishabadilika. Nimechukua kile kisu nataka kujichoma kwenye kitovu.
Okay.
Lakini akasema, kwa nini nitumie nguvu kubwa kukuataki?
Yeah.
Utakubaliana na sisi, hutakubaliana. Kumbuka nilikwambia kwamba kuna mistake aliifanya.
Sawa.
Kwa kuwa sasa alinilazimisha kwa nguvu, nikamwambia ndio nimekubali. Kwa nilivyomwambia ndio nimekubali, kile kisu kilitoka mikononi mwangu kikaanguka chini.
Wakati unachukua kile kisu, unajaribu kujichoma mwenyewe. Ulikuwa unajua sasa hapo mimi najichoma, na ulikuwa ile hali unatamani isitokee au unatamani iendelee itokee, au hutamani ila unaona mbona kitu kinaenda tu.
Yani ile hali ilivyonikuta kiuhalisia sikuitamani, kwa sababu ilikuwa ni maumivu ambayo ningeenda kuyapata, yani ni kama ningepoteza maisha.
Sawa.
Kwa nilivyokubaliana naye, ile kwake ilikuwa ni mistake kubwa, kwa sababu agizo la wao tangu mwanzo wanapotumwa kunifuata lilikuwa ni agizo akubali kwa ridhaa, tena akiwa na furaha, maana yake tutakuwa tumempata, ila asialasiwe kwa kitu chochote ili akubali.
Sawa. Wewe mwenyewe. Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa kwa hiyo mwisho wa siku ikawa imetokea, imeletea lile tukio, yule mwanadada kuingizwa kwenye adhabu. Kwa nini umemlazimisha? Maana yake hana ridhaa yake. Kumbe wao walipokuwa wanaangalia kwenye taratibu zao kule, waliona, hawakuona uhalisi wa mimi kukiri,
Sawa.
waliona uhalisi wa yule mwanamke kunilazimisha.
Sawa.
Kwa alipata adhabu kutokana na lile tukio alilolifanya.
Okay.
Basi ile adhabu ilitendeka, na wakati ilikuwa inatendeka katika ulimwengu wa roho nilikuwa naiona jinsi gani yule mtu anavyoenda kupata adhabu.
Sawa.
Basi kwa namna ile wakarudishwa nyuma, wakasema kwa sasa tutulie kwanza, ila kaeni chini, wekeni mikakati, huyu mtu tunataka tumpate. Sasa lile tukio lilipotokea pale, wakati ili kujichoma mimi kisu, badala ya kukubali, maana si aliondoka kwa furaha, lakini alienda kupata adhabu kwa sababu ilionekana mimi kukubali kwangu nimelazimishwa.
Yeah.
Hii kitu inatokeaga hata kwenye vituo vya polisi.
Sawa.
Ikiwa kama mtu ameenda kwenye kituo cha polisi akapigwa ili akubali na hajatenda kosa, yule mtu anapofika mahakama, kwa sababu mahakama ya Mungu ndio mahakama ya mwisho na mahakama huku duniani ndio mahakama maamuzi ya mwisho.
Sawa. Sawa.
Kwa unapofika pale, unapoambia kule maelezo alienda mengine na huko anasema nilipigwa sana, ndio maana nilikubali.
Okay.
Mimi msimamo wangu ni huu. Kwa kule kuchini walijua msimamo wangu ni tofauti na kile nilichokikiri.
Pale.
Basi ile situation ikaenda kama ilivyokwenda. Sasa ikabidi nichukue hatua nyingine ya kurudi nyumbani. Sasa narudi nyumbani ili niendelee na masomo. Sasa nilikuwa nikitoka muda miezi mitatu sita nafanya nini, narudi. Narudi nyumbani niendelee na masomo. Kipindi hicho kulikuwa kidogo kuna uhali ya ukame fulani hivi. Kwa hiyo niliporudi nyumbani kidogo, kipindi hicho ilikuwa ni shangwe. Kwa sababu niliporudi na mvua ilinyesha. Kwa hiyo pia nilikuwa nimerudi na fedha.
Sawa. Okay.
Kwa kidogo maisha pale nyumbani yalikuwa afadhali.
Okay.
Baada sasa kuendelea kukaa pale nyumbani, wale watu wakaja tena kwa namna nyingine. Kipindi hicho walikuja kama watu wanaofanya vikao.
Sawa.
Sasa walinichezea triki moja hivi. Ilikuwa ni sehemu kama ya vikao. Vile vikao vilikuwa ni sehemu ya heshima. Sehemu zile za heshima, hata utawala wa giza wanaelewa kitu mtu alichonacho ndani.
Wanajua.
Ana heshima ama hana heshima, ni kapuku au sio kapuku, ni maskini au sio maskini. Kwa sasa maandalizi waliokuwa wanayafanya yalikuwa ni kama maandalizi unavyoona waziri mkuu ama rais anakwenda mahali. Kwa hiyo ndio alikuwa maandalizi yangu. Kwa popote. Sasa walipokuja kwa kutumia akili walifanya hicho kitendo. Wakaandaa meza nzuri safi, wanajua standard ya vitu ninavyovitaka. Wakaweka meza nzuri, wakaweka sahani, yani vitu vyote. Hata watu waliokaa pale kidogo walikuwa na hadhi. Kwa hiyo kiti changu kilikuwa ni kama muamuzi wa mwisho wa kuamua jambo.
Okay.
Sasa wakaweka vyakula, watu wengine wanapita pita huku, yani kulikuwa na mashamsham fulani hivi.
Sawa.
Sasa walipoweka vyakula, katika vyakula walipoviweka zile biskuti zilikuwepo pia.
Ah, okay.
Zile biskuti zilikuwepo, alafu na nyama choma zilikuwepo, lakini zilikuwa ni zile nani, kuna nyama choma fulani ambazo zinakuwa zina kuna steki fulani ambazo zinakuwaga South Africa, ni mara nyingi sana huwa zinapatikana.
Mm.
Sijui zinaitwa fillet nini, mara nyingi kwenye mahoteli makubwa hizo nyama huwa zinaagizwa kutoka kwamba lazima zitoke South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwepo pale.
Okay. Mm.
Oh, katika kula sasa,
Mm.
chukua, yani sio mlaji sana, kwa hiyo ilikuwa wameniwekea vitu vichache. Sasa katika kula
Sawa. Ndio.
nikachukua kisu nikakata ile nyama imechomwa,
Sawa.
lakini sikukata kubwa. Sasa ile nimeweka mdomoni, nasikia mbona hii testi si kama ya nyama halisi.
Ndio. Ndio.
Ila wakao wamejua kwamba kuna kitu nimefanya nini, nimegundua.
Mm. Sawa.
Kwa nikaacha kile chakula. Nilipoacha kile chakula, wakasema, nikasikia wanaongea sasa, tumefanya hatua moja, tumefanikiwa.
Mm.
Akiendelea kula hichi chakula tutampata, kwa sababu ndio mtu wa namna hiyo.
Sawa. Okay.
Basi sasa mashefu wale waandaaji wa vyakula wakabadilishwa.
Mm.
Sasa wakawa wanakuja wengine kutoka, nakumbuka kuna dada mmoja alitoka Marekani, kuna mwingine alitoka wapi? Alitoka kuna taifa fulani ambalo linapataga majanga tetemeko tetemeko linaitwa Indonesia.
Indonesia. Mm.
Walikuja Marekani, alikuwa ni mdada fulani wa Kimarekani, lakini alikuja na Muindonesia, walikuwa ni special kwa ajili ya chakula.
Okay.
Basi hawa walivyoletwa, maana waliletwa kwa ghafla, na mimi nikashtuka kwa ghafla.